Katika stori ambayo kwa this time imekuwa ikipigwa sana vita ni kitendo cha Harmonize kufanya maamuzi ambayo inaonekana kwamba anarudia makosa, na katika swala zima ambalo sasa hivi linamsonga Harmonize ni baada ya kufanya maamuzi ya kutaka kumnunulia gari lingine aina ya Range kama kawaida yake kwa ex wake ambaye sasa hivi ameweza kurudiana naye. Hatuwezi kukasirika wala hatuwezi kujaji sana ni kwa nini ameamua kukaa na kuwaza kurudiana na Kajala, na kama unavyojua swala zima la mapenzi, yani huwezi kuyaingilia more deep kabisa, ila ni maamuzi ya wao wawili, kwa kuwa wameridhiana, wamekubaliana na wameona kwamba yani it's a matter kuweka ku set up things na kuweza kuangalia maisha yao mengine. Kwa hiyo hatuwezi kujaji sana, ila mchongo ambao unajajiwa sasa hivi na mashabiki ni kwamba kwa nini Harmonize anarudia yale makosa ya kutaka kumpa renji nyingine dada yetu Kajala, kwa sababu tunakumbuka kwa kipindi cha nyuma walipokuwa wote na wakaja wakaachana, yani Harmonize aliweza kulalamika sana na ilionekana kwamba ilimuuma sana kitendo cha kumpa renji, alafu mwisho wa siku wakaja kuachana, na akiangalia kadi ya gari alikuwa tayari kashamkabidhi dada yetu Kajala, na alikuwa akilaumu na akilalamika sana mpaka ikafikia kipindi ambacho dada yetu naye Kajala akawa kama amepanic na kuamua kwamba kama kutokana na uwezekano kwamba Harmonize imefikia wakati kwamba analitaka gari lake, basi yuko radhi kumrudishia. Kwa hiyo kusema kwamba kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndo kosa, na hapa ndo walimwengu ambapo wanajaji kwamba Harmonize anataka kurudia makosa yale yale, ama ndo kama unavyojua kwamba swala zima la mapenzi na kupeana mahongo au maokoto ni swala kawaida kwa mwanaume, kwa sababu ni lazima agharamie mtoto mkali kama Kajala. Sema cha msingi tukutane kwenye comment, ila mchongo ndo kama huo ambao unazidi kumake line sana.